PSPF, maziwa ya mtindi kutoka Asas na wengine. Mpambano umeanza, Yanga kutoa mashambulizi yao kaskazini mwa uwanja wa Taifa kupeleka kusini, hali Simba wanatoa mashambulizi kutoka kusini kwenda kaskazini. Mpira umepelekwa kule mbele kwenye lango la timu ya Simba. Banda anatumia mguu wa kushoto. Huyo ni Mkude
Mikwaju ya mbali hivi, Mkude ndiye alikuwa anajulikana zaidi, pengine Ndemla si maarufu sana kwa mipira ya hiyo ya mbali.
kwa kupiga mipira namna ile.
Sema alimvisha kamvua wakati fulani kufunga goli 4 peke yake bila bila na dhidi ya Coastal Union ikifungwa 2-2, na Simba ni mara mbili dhidi ya Tanzania Prisons na dhidi ya Yanga.
The Cranes.
Kwa hiyo kwa rekodi hiyo unaweza ukasema kuna uwezekano wa kupigwa goli.
Kona. Sasa huyu mlinzi alishindwa kurudisha ule mpira kwa hesabu nzuri kwa golikipa wake Mbuyu Twite. Kona nyingine inachonga kwenye lango la timu ya Yanga.
Mlingoti.
Wekwa ndani ule mpira kule, golikipa anapotea, anapigwa tena kule. Mwamuzi anasema ni foul. Tazama ile nini kilimkuta Kaijage.
Kona, akaruka akaucheza mpira. Kwa hiyo wakati anaucheza maana yake ni kwamba tayari mwamuzi alimuona kwamba akudhibiti ule mpira, lakini akaona wakati akuweza kucheza vizuri.
Mwinyi Kazimoto, Ajib, Mwinyi tena, Ajib, Ajib anaweka kule, anapoteza mpira ule.
Kio zilikuwa gonga ile wanasema amempa kampa tena.
Ilianza namna hii. Ilikuwa move nzuri
Na ni mpira ambao unakwenda kwa haraka sana kutoka upande huu kwenda upande mwingine, ile wanasema end to end business.
kabisa. Na ni foul nyingine inachezwa pale, inafanyika. Huyo ni Ngoma, alipigwa kiki
Na naweza kuona kwa jinsi mpira ulivyo mpaka hapa tulipo hatua hii, ikibakia dakika 6 kumalizika theluthi moja ya pambano, unaona
ya mchezo. Mudu mpaka sasa, na wachezaji wanamheshimu na inaonekana wazi kwamba wanakubali na kufuata maelekezo yake. Abdi Banda anaitwa, alishakuwa na kadi ya njano na sasa maana yake anapewa kadi nyekundu. Kadi nyekundu kwa Abdi Banda. Abdi Banda anapewa kadi nyekundu mapema kabisa ya mchezo, lakini pia
zile mbili zilikuwa kwa upande wa Yanga, leo inakwenda upande wa Simba.
na hii inakuwa ya Simba kwa hatua hatua na kwa kila hali. Unaona, akaenda kucheza na mwili wa mtu na akiwa na kadi tayari ya njano, na alikuwa yeye yuko mwisho pia.
Aliuacha mpira akaenda kwenye mwili wa mtu, na kwa hiyo alipaswa kulifahamu hilo mapema.
Kwa hivyo ni kadi nyekundu, anasindikizwa kule na wasaidizi wa uwanja hapa, anaambiwa hakuna neno, kapumzike.
Toka Tanga akioneshwa kadi ya pili ya njano na hatimaye kadi.
Hatari kwenye lango la timu ya Simba kule, anaingia vizuri kule, Kaseke anapoteza ule mpira kule huku. Ngoma ameruka juu, lakini mpira ukawa huko juu kuliko yeye.
Donald Ngoma mwenye goli 10 hadi hivi sasa katika ligi aliwekewa mpira na Kaseke, lakini ule mpira ukamzidi kimo. Niyonzima Kaseke ya kichwa, lakini kama alichelewa hivi, kuna kama kutegeana kwa namna fulani hivi au kuchelewa kufanya uamuzi, jambo ambalo linaweza likawapa tabu kidogo kama wakiendelea kufanya hivyo.
Ilikuwa pasi nzuri ile, uamuzi.
Na wana
Haya, anakosea kule sasa kule, Ngoma, gol! Goli zuri kabisa, uzembe wa mlinzi wa timu ya Simba, uzembe ule kutoa pasi fupi umemkuta goalkeeper, naye hakuwa tayari, moja kwa moja akampasia Ngoma kwa umaridadi kabisa, akampiga chenga murwa kabisa goalkeeper, akabaki kasimama na akaweka mpira wavuni. Kaijage, Young Africans mabingwa watetezi wanapata bao la kuongoza dakika 39.
katika dakika kama hizi ungefikiri kwamba Simba mashabiki wakiwa wenyewe wanaona kwamba tumeshachinja, furaha kwao kimuhemue vile vile. Katika mazingira kama haya, Juma Pondamali mlalango wa zamani wa Yanga, lakini sasa hivi akiwa ni kocha wa walinda milango, namuona kwamba anabeza hivi kushangilia kwa kubeza katika muda.
Donald Ngoma mfungaji wa bao lile. Tazama uzembe uliotokea mabeki wa Simba. Huyo ni Kessy akatoa pasi kiduchu, Ngoma akafanya kazi rahisi kabisa ya kudokoa tu ule mpira. Goalkeeper kibaki anasebuka chini na akautia mpira ule wavuni. Tazama kwa nini hakuweza kutan na kupiga mpira kutoa nje, lakini yote hiyo ni ndio mchezo. Ndio mchezo. Pasi ile kiduchu, goalkeeper amejitanua lakini hakuweza kutosha kutanua mbawa zake na kuziba goli lote.
Unaweza ukathubutu kusema kwamba ni goli rahisi, lakini unaweza ukasema pengine lugha sahihi zaidi inayosadifu mazingira haya ni kwamba ni goli la zawadi. Ramadhan Kessy Kijana huyu aliyetokea Mtibwa Sugar amewazawadia Yanga goli, hakuna ubishi juu ya hilo.
Na katika hali ya kawaida ni makosa makubwa kutoa pasi ya namna ile.
Hii inaelekea elekea hivi, japo mwamuzi hajaamuru kwamba
Na mpira ni mapumziko uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kipindi cha kwanza kimekamilika, filimbi ya mwamuzi Rukia imepulizwa, wachezaji wanapongezana. Mwamuzi wa mpambano huu moja kwa moja anapuliza filimbi kwamba sasa Simba mnaweza mkacheza mpira huo, na Simba akiwa pungufu wachezaji 9 uwanjani na mmoja goalkeeper kule. Ni mshabiki huyu amebebwa na watu wa huduma ya kwanza. Valtilfunga ameingia kuchukua nafasi ya Mwinyi Kazimoto. Justice amesikiza
ukaonekana wao wanasema kucheza kinazi.
hatari kwenye lango la Simba, kule piga kule lango kwenda nje kule. Haruna Niyonzima yule
Imepangwa, inaonekana walishaamua.
wa Yanga wao sasa ni sherehe kubwa. Kuna bwana mmoja na ilizi nzito kweli kweli. Yule Kiza anatoka nje na nafasi yake inachukuliwa na Daniel Lianga.
Wengine wote wameruhusu.
Kessy anapenyeza mpira kwa Ajibu kule, Matata kule. Ala, kitu gani kile? Kaijage, hebu alitaka, unadhani alikuwa sahihi kufanya namna ile demo Pato yule na mshabiki mwingine safari wa Simba, uwanja mkubwa kabisa wa Afrika Mashariki na uwanja mdogo wa Uhuru.
Kichochoroni unaelekezwa pale, pinda pinda pale, pinda pita kwenye mwembe.
Na mie pia niliwahi kuwa na dobi wangu. Dobi
Hans van Pruhem raia wa Uholanzi aliyeondoka kwenda Uarabuni akarejea tena.
anamwambia mimi naona, hebu njoo hapa. Kwani wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Amissi Tambwe. Haya, chukua hii. Silaha yake ni hiyo. Ukitaka kumletea mambo ya masiara anakwambia hebu njoo hapa. Alimuona, mwamuzi alimuona. Alafu yeye akajidondosha chini kujifanya eti kaumizwa.
Hii ni kudanganya.
Sasa mkubwa wa Azam Cola, lakini pia kuna PSPF hatari kwenye lango la Simba, gol! Goli zuri kabisa linafungwa baada ya uzembe wa mara nyingine tena wa mabeki wa timu ya Simba. Kwa mara nyingine walinzi wa Simba wanafanya makosa, anawapatia bao Young Africans. Wanaandika bao la pili na wanashangilia kwa nguvu, wakimlalia na kumpongeza mfungaji wa bao lile. Uzembe wa mabeki ama defense ya Simba unaizadia tena kwa mara nyingine Young Africans.
Hamisi Tambwe,
Hamisi Jocelyn Tambwe anautia wavuni ule mpira.
kijana raia wa Burundi akicheza Atletico, akisajiliwa Simba na baadaye kuhamia Yanga. Mashabiki wanaondoka uwanja wa Taifa, mashabiki wa Simba wanashindwa kuwa na roho ngumu, wanaona pengine mchezo umekwisha. Wenzao wa Yanga wanaona kwamba hii ndio hali, mnyama anachinjwa. Wenyewe wanasema ukiona manyoya basi ujue kaliwa. Sema cha nini? Mwingine anasema nitakipata lini? Ndio hali hii.
Na tazama jinsi ambavyo alifunga lile goli. Uzembe kabisa wa defense ya Simba, angalia ilivyokuwa. Uliwekwa mpira ndani kwa Masiua, lakini mlinzi Juuko Murshid akashindwa kwenda kumdhibiti.
Angalia idadi ya wachezaji wa Simba waliokuwa kwenye eneo lao, zaidi ya walinzi wanne, wote wakabakia wanaangalia, na akina Ndemla wangeweza kwenda kusaidia. Anafunga goli na kushukuru Mungu.
Juma Pondamali, goalkeeper wa zamani wa timu ya Yanga na Taifa Stars, hali kadhalika Pan Africa. Haya, mwingine huyo.
Hali ni ngumu, lakini hii ugumu
Hii style ya watu kuzimia hii na kuzirai wale wa tiba michezoni kulikoni? Hii zamani haya mambo hayakuwa tambua namna ya kujitoa kule Kigoma wanasema kujizoboroa. Wameshindwa namna ya kujizoboroa. Timu ya Simba, Brian Majwega sasa ameingia, ametoka Ibrahim Migomba Ajib. Unawekwa mpira ndani, goalkeeper inakuwa chakula kabisa kwake. Mara nyingi huwa ambao unatusikiza kwenye radio, basi fungua kwenye radio yako mpya ya kisasa. Cement hatari kwenye lango la timu ya Simba. Msuva anaingia anaweka mpira ule, goalkeeper mwingine huyo no,
hali ni ngumu Furiali kwa maana ya matokeo ndani ya ligi, lakini hivi sasa ambapo walikuwa wameonekana kama ndo unaanza kurejea rejea,
anapigwa fyekeo kule. Sasa hii imekuwa ni ya kipigo, vipigo vya mabao mawili mawili. Ile inaitwa lile ni kwanja lile. Mohamed Hussein anaweka ndani, ala bado mpira uko pale, hatari.
Kwako.
Wanaondoka wanaongezeka.
Wanaondoka lakini bado uwanja unaonekana una watu wengi. Mpaka waishie mgongo wake na viatu vyake vyekundu anaweka ndani kule, hakuna mtu. Anauwahi kule tena huku. Anamimina ndani. Bado hatari kule, anaupeleka wapi ule mpira badala ya kumpa pasi mwenzie. Mpira.
Juuko Murshid uliwekwa ule mpira akashindwa kudhibiti Mustafa
Hayo mambo tuachie sisi. Tu Mayanja na
ambao sio hata wa pointi wa mtani jembe. Kwa hiyo imekuwa ni michezo ambayo imebaki na kuja kina Kitwana Manara, kina Kibadeni, imekuja
hizi pasi anataka kufanya nini pale? Haya, Mkude cheza vizuri kule, anaweka ndani kule, kwenda nje, goal kick. Goal kick.
ingeingia ungeweza kuliita la kufutia machozi, ungeweza kuthubutu.
Kabisa. Mpira umemalizika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Yanga ikiondoka na ushindi pointi zote tatu. Pointi zote tatu inazoa. Goalkeeper wa zamani wa Simba